Kutoka Laikipia tuelekee magharibi mwa Kenya ambako kwa muda mrefu sasa usafiri wa kutumia baiskeli almaarufu boda boda ulikuwa umekithiri katika maeneo mengi ya magharibi ya Kenya, lakini katika siku za hivi karibuni kumetokea mabadiliko huku pikipiki zikiingia na kuchukua nafasi ya baiskeli. Mwandishi wetu wa sehemu ya magharibi ya Kenya Robert Wanyonyi anaangazia kifo cha baiskeli.
Katika maeneo mengi ya magharibi mwa Kenya, taswira ni hii: wanabodaboda wakichuana na barabara kutafuta riziki. Hata hivyo, tangu ujio wa pikipiki katika maeneo hayo, kumekuwa na ajali nyingi tu, waendeshaji wakilaumiwa. Hilo limewasinya baadhi ya watu, hususan kina mama wanaopendelea kutumia baiskeli zamani, ila kwa sasa zinaonekana kuwa nadra.
Naonelea baiskeli iko fair kwa means ya transport, ni poa sana.
Hata hivyo, wanaoendesha pikipiki hizo wanapinga baadhi ya lawama wakidai kuwa wakati mwingine husababisha ajali wakiwa mbioni wakikwepa mkono wa sheria.
Kama kwa barabara ukuwe na kila kitu, anakusimamisha, anataka shilingi yako 50. Hataki kujua wewe umepepa customer umetoa wapi. Pengine umepepea customer shilingi 50 ama shilingi 100, lakini anataka 50 yako. Wewe mafuta umemwaka. Sasa hiyo ni shida.
Hawa watu wa boda zaidi wanaendeshanga kwa haraka, alafu hata wanaweza kuwa kwa barabara hapa, gari ikipika honi yako tu za hapa.
Na tunataka kila chairman wa stage ajue watu wake, ajue namba ya watu wake, na watu wakuwe discipline, wakuwe wasafi.
Aidha, baadhi ya waendeshaji wanadai kuziweka kando baiskeli na kununua pikipiki kwa sababu ya madhara ya kiafya na kufifia katika tendo la ndoa, lakini hata katika mtazamo huu bado kuna ukinzani mkali.
Mambo ya pikipiki inapunguza uwezekano wa mwanaume kupatia hata mwanamke mimba, inapunguza maana baridi na mchapa kila wakati, lakini bodi inakupa zoezi ambalo ukipata unasikia tu mama amepata mimba.
Hao wanazaa tu, si problem, wanazaa tu, ni pengine wame nini, kazi inakuwa mingi sana.
Licha ya mjadala wa kutoweka kwa baiskeli, maafisa wa polisi na shirika la kitaifa linaloshughulikia usalama barabarani wanasema ajali zinazoambatanishwa bodaboda ni nyingi na wahusika wanatakiwa kuchukua tahadhari.
We have big plans to carry out education on drivers, to train them, boda bodas as well, and on major highways we are carrying out enforcement and also try to help people change.
Kutumia baiskeli katika barabara nyingi katika eneo la magharibi si jambo rahisi, huku ikikumbuka kwamba barabara nyingi hazipitiki. Lakini katika siku za hivi karibuni tumeshuhudia ongezeko la pikipiki katika barabara nyingi licha ya madhara ya kiafya ambayo wenyewe wanasema kwamba yanahusishwa. Robert Wanyonyi, KTN Leo.